Ile ingine niseme mtu wa kwanza Gen Z kuuawa ni hapa, anaitwa Rex Kanyeki. Nilikuja mazishi yake hapa. Watu ambao waliua Rex Kanyeki hawajawahi kamatwa mpaka leo. Na badala ya kuangalia haki ya Gen Z ambao waliuawa, Ruto na Raila hiyo hawajashughulika. Na ile kwanza watu wengi waliuawa walitoka Nyanza, mpaka wa leo wengine wako City Mortuary. Kwa hivyo pia hiyo maneno waangalie, lazima nchi iwe na haki kwanza kabla kufanya mambo mengine. Sisi sote tunaombea Raila vyema pale African Union, lakini vile wanafanya hii campaign ni campaign ya mchezo. Kama Raila alikuwa anafanyiwa campaign mzuri, tungeona marais hapa ile siku ali launch at least start. Tuone Waarabu hapa, tuone watu wa Kifaransa. In diplomacy language, ukitumiwa waziri, huyo rais amekuambia umeanguka. Kwa hivyo tunaombea Raila vyema. But woe unto Ruto, if Raila doesn't make it to African Union, we shall blame you, President Ruto, because you are campaigning like a joke. Ni kama unachezea Raila Odinga mchezo pale. Na ndio tunasema sisi tumebaki upinzani. Mpanda farasi wawili hupasuka msamba. Mguu mmoja haiwezi kuwa serikali na ingine iko upinzani. Tumesema vile Raila Odinga na watu wake wameenda, Junet mwenyewe cannot oversight the former chairman. They cannot oversight Mbadi because they are in one party. So tunasema akae kule. Sisi tumechukua upinzani ukiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na tumesema kuna wale wanaokoa Ruto na wale wanaokoa Kenya. Sisi tunaokoa Kenya. Poleni sana familia ya kutikisa sana ambayo inaleta shida sana Kenya. The issue of university fees is a big problem in this country. And I want to tell President Ruto, stop this nonsense. If it was not for Boom, President Ruto would never have gone to school because he came from a poor family. But now he has forgotten that he was once poor, now he's a rich man, he has forgotten the poor people. I want to say for the first time in history, we have a very big problem taking students to university. Nimefanya maharambee mbele ya 20 Makueni na bado watoto hawajatosha. I know a very poor family where the son was put in band 5. What method are you using to classify these students? Do you have capacity to know who is needy and who is not needy? I want to say there is a problem. As a matter of policy, it should have gone to parliament. As a matter of law, it should have gone to parliament. Ruto, you never took this to parliament. You call a few students, call a few professors, intimidated them to give you a way forward, which is the wrong way. So please, go back to the old system. We want our children to go to school. Children need to go to school. Na niseme ya kwamba huyu aliamini sana elimu. Umeona mashule hapa. Sasa tutasomesha hawa wako secondary wakose kwenda university? Kama Ruto hakwenda university angekuwa rais leo. Kwa hivyo angalia hiyo maneno ukitoka China na Raila mwenzako. Ukitoka China, baada kabla hamjafanya kampeni ya African Union, muangalie watoto na wanafunzi wa university ya Kenya. Kenya will not stop because some people are misusing this country. We will stand firm. Gen Z, chukua kitambulisho. Ule hana kura, chukua kura. 2027 tuandamane kwa debe na tuchunge kura, tupige kura nyingi ijae tena mpaka iwe haiwezi kuibiwa. Ndio Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe rais wa Kenya, arudishe usawa Kenya. Asanteni, Mungu atubariki.
We are comfortable, but incredible legacy you have left behind is a legacy of your love, strength and dedication and service to others. You showed us what is meant to be leader in both our roles, a teacher, a chief, a farmer, and a mentor. Your belief in us was constant source of encouragement. Through your of your grandchildren, who will grow up hearing your stories about great men. Your love will always be our guiding light. Thank you.
Thank you. Alikuwa anasaidia chief sana. Mungu akubariki sana. Tuwapigie makofi tafadhali. Thank you so much.
Memories. As we Your mother, I have been blessed to witness your journey from our community. From the moment you were born, you grow. I watched you grow with determination, compassion to learn, and driven to make a difference in the lives of those around you. But I find comfort in knowing that you are now at peace, reunited of you every day. Rest well, my dear son.
Thank you Kala with na Yesu. Thank you so much. Chief on the brothers and sisters, ninyone tele wote na mayuka na ibedisio sia chief nite maa
Uyu tuvoyea muno pokele ngumba wingi teno mundu unai wa vata muno aulau na we Ngai nundu no.
sio
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema naitwa Spora Ngari. My brother alikuwa amenisomesha nikapata certificate na diploma. Brother alikuwa ananisaidia, mtu wetu wa maana ndani ya familia yetu, na mimi ndio ninakufuata. Lala.
Aji makofi, ameongea vizuri. No mumu koneo iko bio ba une iko kabisa. Thank you so much. Mmoja wao atasema, najua mheshimiwa ako kule nyuma kidogo. Nephews and nieces wanamuita uncle na aunt. Wale walikuwa na wanaita Jane aunt, wanaita
Nitawa Matei. Anisi ngondila yakwa. Awitu uleta Maula. Twamwendete muno Maula. Alika ba uyini. Ndele uchoka kana kathila. Na jizi 4 years. Na manye humility ya Muia. Sino kontwina. Netele andu anenga ngaluko emwe. Isino na ndio mandu Muia ni mundu humility. Utendete kwikathia kana kulea kukathia andu angi wata nukathia ala kila kiwonde wendete kwityo yu wa mwania na wanzuke in general.